Karibu sana mtazamaji wangu katika kipindi hiki God's Time. Mungu akubariki kabisa. Na leo ninataka niongelee wivu. Siku iliyopita nilisema kwamba wivu si dhambi, na nilifasiria kwamba wivu si dhambi kwa namna ambayo Mungu anaona wivu. Mungu anatupenda sana na Mungu anataka tukae karibu naye. Mungu anataka tumwabudu. Mungu anataka kabisa tufanye mapenzi yake. Na tunapofanya kinyume na kile ambacho Mungu anataka kwetu, Biblia inasema kwamba Mungu anatuonea wivu. Tunapoacha kumwabudu, tunapoanza kufanya dhambi, Mungu anatuonea wivu sababu anatupenda, anataka tukae karibu naye. Nikatoa mfano, mke wako au mume wako akienda kufanya mambo mengine, akianza kutafuta watu wengine, yani una haki ya kuona wivu na si dhambi, sababu lengo lako ni kwamba mbaki pamoja, mbaki kwa amani. Akifanya mengine ambayo inaweza ikawazuru, ukiona wivu, yani sio dhambi. Lakini nikasema kwamba wivu ni dhambi pia. Wivu dhambi ni kitu gani? Wivu ni hisia ya ukali ambayo inatokana wakati unaona mwenzako amefanikiwa, mwenzako amepata kitu kizuri ambacho wewe hauna. Wakati haufurahi na kitu kizuri ambacho kinatokea kwa mwenzako, ni wivu, na hiyo ni dhambi. Wakati kwa mfano mwenzako amenunua gari na wewe hauna gari, badala ya kufurahi kwamba wow, fulani amefanikiwa kununua gari, ukamshukuru Mungu kwa ajili ya hicho kitu, wewe unachukia ndani mwako, unatamani hata hiyo gari ifanye ajali, unataka ingekuwa wewe. Yaani hiyo ni wivu ambayo ni dhambi. Na leo nataka nikuambie madhara au vitu ambavyo vinatokana na wivu, vitu ambavyo wivu inasababisha ndani ya maisha ya watu. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya 4 mstari wa 8, Biblia inasema Kaini akamwambia Habili ndugu yake, twende uwandani. Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili ndugu yake akamuua. Jambo la kwanza ambalo nataka unote vizuri kuhusu wivu ni kwamba wivu ilisababisha mauaji ya kwanza duniani. Kaini badala ya kufurahi, badala ya kujifunza kwamba ndugu yangu ulitoa, ulifanyaje ili Mungu akufurahie, yeye akaona wivu. Biblia inasema akasikia uchungu ndani mwake, akaenda na ndugu yake kwenye kona fulani, akamuinukia, akamuua. Wivu ikasababisha mauaji ya kwanza duniani. Nasema nawe rafiki yangu, wakati wote unaposikia kuchukizwa na mazuri yanapotokea kwa mtu, unapochukizwa na mafanikio ya mtu, ujue ya kwamba wewe ni sawa na muuaji, sababu ile kutokufurahi itakupeleka siku moja uanze kuimagine kwamba huyu sitaki kumuona hivi akiwa anacheka, sitaki kumuona akiwa anafurahi, sitaki kumuona akiwa anatembea na gari yake, sitaki kumuona akiwa amevaa vizuri, sitaki kumuona. Kwa hiyo kutotaka kumuona inamaanisha kwamba unataka afe, apotee duniani. Ni sawa na mtu ambaye unampiga ndugu yako risasi kichwani. Ni sawa na mtu ambaye unampa sumu ndugu yako ili afe. Wivu, mwenye wivu ni muuaji. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya 37, wakati Yakobo amemzaa Yusufu, akamshonea Yusufu vazi nzuri ambayo ilikuwa na rangi nyingi. Badala ya ndugu zake kumfurahia, Biblia inasema walianza kumwonea wivu, wakamchukia, wakawa na chuki juu ya Yusufu, sababu baba alimpenda kuliko wao. Unaona, sehemu ya familia, sehemu ambayo watu wanatakiwa wafurahiane, wasaidiane, wasukumane mbele ili mwenzao asogee. Ukiona kwamba huyu ana kitu kizuri, ana talent nzuri, acha tumsapoti ili awe juu. Watu sasa badala ya kufurahia, wivu inaingiaga sehemu ambayo watu wanatakiwa kukaa pamoja. Ukiangalia mara nyingi hauwezi ukaonea wivu mtu ambaye haumjui. Yaani mtu ambaye ni wa mbali, sio kabila lako, sio ndugu yako, akiwa anafanikiwa, akiwa anaendelea vizuri, yaani wewe unakuwaga unamsifia, lakini wa kwenu akifanikiwa, wa kwako akianza kuwa tu vizuri, hapo wivu inainuka.
Kwa nini? Shetani ni mjanja. Biblia inasema ni vema na ya kupendeza ndugu kukaa pamoja kwa umoja. Shetani sasa yeye badala ya kuona kwamba ni vema, yeye analetaga wivu. Usione kwamba ni vema ndugu yangu kufanikiwa, usione kwamba ni vema ndugu yangu kuwa vizuri. Chuki, wivu inaingia. Angalia kwenye familia yako, angalia kwenye jamii yako, angalia sehemu ambayo unaishi. Yaani unaonaga wivu tu kwa mtu ambaye unamjua, kwa mtu wa karibu, badala ya kumfurahia unamwonea wivu. Ni shetani anaweka hiyo roho ndani mwako, na unatakiwa kuikemea kabisa. Unatakiwa kufukuza hiyo roho ya wivu ambayo unasikiaga ndani mwako unapoona ndugu yako anafanikiwa. Daudi wakati amemuua Goliati, ilitakiwa Sauli afurahi, aseme kwamba wow, nina kijana katika taifa langu ambaye ana talent nzuri ya kuimba, ni shujaa, ameua adui mkubwa ambaye alituinamisha, ameua yule ambaye alituonea kwa miaka mingi, huyu amemuua. Akaanza kumuonea sasa Daudi wivu. Unaona? Yaani mtu ambaye amekuwa msaada kwako, mtu ambaye ameleta heshima kwa taifa, unamwonea wivu. Mara nyingi hata katikati ya jamii, yaani yule mtu mzuri ndo anakuwaga adui, yule mtu mzuri ambaye mnatakiwa kumprotect ndio mnaanzaga kumshambulia, mnaanza kumpiga mishale. Roho ya shetani, roho ya wivu katikati ya watu wanaofanya kazi pamoja. Mungu atusaidie tuache hiyo roho ya wivu ishindwe kabisa, sababu ni roho mbaya. Wivu ikijaa ndani ya roho ya mtu inamtesa. Wivu inakufanya uwe mtu wa kinyongo. Wivu inakufanya ukose furaha. Wivu inakufanya hata inakusababishia magonjwa. Ukiangalia magonjwa ambayo ni chronic mengi sana, watu wamegonjwa vidonda vya tumbo, maestoma, yani matatizo ya mapresha. Sababu gani? Wivu, kutokufurahia tu mwenzako. Yani ukiona mtu fulani anakuja unachukia, mtu fulani akicheka unachukia, inakusababishia magonjwa, inakuletea roho mbaya, inakusababishia matatizo. Wakati wengine wanacheka, wewe unahuzunika. Wakati wengine wanafurahi, wewe unasikia huzuni ndani mwako, sababu ya wivu. Wivu inafanya mtu awe mharibifu. Yaani wewe uko tayari kufanya chochote ili mwenzako tu aharibikiwe. Uko tayari kutumia pesa zako ili tu ufanye njama za kumtesa mtu, njama za kumharibia mtu, njama za kumuua mtu. Unaenda kuchoma gari ya mtu, unalipa watu ili wampige mtu, wamfanye mtu vibaya. Wivu inaleta roho ya uharibifu. Hata we mwenyewe unaharibu vya kwako, unaharibu muda wako, unaharibu energy yako, unaharibu pesa zako. Yaani wivu ni kitu kibaya sana ndani ya maisha ya watu. Wivu inakufanya uwe mnafiki. Yaani unajifanya mwema wakati ndani mwako una kinyongo. Unaona mtu unajifanya Bwana asifiwe, unacheka na mtu wakati ndani mwako unatamani hata huyo mtu afe. Wivu inakufanya uwe mnafiki. Wanafiki wengi ni watu wenye wivu. Ukiona mtu akikugeuzia mgongo, anaongea mambo mabaya juu yako, akikutana na adui zako anafurahi nao, wanakuongea vibaya. Unafiki ni roho ya wivu, ni kitu kibaya ndani ya maisha ya watu. Acha unafiki, ni wivu itakutesa. Unafiki hautafika mbinguni na hiyo roho ya unafiki. Ukiangalia makanisani kumejaa wivu, kumejaa wivu makanisani. Ndio maana utaona watu wengi wanapeana masumu leo. Yaani sumu watu ambao hawaokoki, wapagani, hawana hizo tabia za kupeana sumu. Utaona unapeana mchungaji mwenzako, mtumishi mwenzako, ukiona anahubiri vizuri, ukiona mwimbaji anaimba vizuri, amekuwa superstar, watu wamempenda, nyie mnaanza kufanya njama ya kumuua, mnapeana masumu, mnaanza kuongeana vibaya kwenye mitandao, mnaanza kufanyiana manjama mbaya, kusingiziana mauongo, kusemana vibaya, kutengenezeana mitego ili mwenzako afungwe aende gerezani. Unapoona anakuwa star, watu wanampenda. Wivu, wivu makanisani. Nyie wachungaji wenye wivu, yaani Mungu awashughulikie kwa jina la Yesu, sababu mnaaibisha jina la Kristo, mnaaibisha kazi ya Mungu, mnaaibisha hiyo jina ya kuitwa watumishi wa Mungu. Unaona kabisa mtumishi wa Mungu mzima anaenda Kwenye TV, anaenda kwenye social media, anaongea uongo juu ya mwenzake, anamchafua ndugu yake. Nikwambie, mtu mwenye upendo, mtu ambaye hana wivu ya ndugu yake, hata kama ndugu yako akikosea, hata kama mtumishi mwenzako amefanya dhambi, amefanya skendo fulani hivi, hutakiwi kufurahi, unatakiwa kumwombea, unatakiwa kumtetea, kusema kwamba si kweli, ni shetani alimshawishi. Yaani unatakiwa kusimama kwa upande wake hata kama alifanya mabaya. Hiyo ndo upendo, huo ndo upendo. Ndo tena watu wengine, mimi sijawahi kusikia padri ameenda kuongea padri mwenzake vibaya. Sijawahi kusikia Muislamu shehe ameongea mwenzake vibaya. Lakini nyinyi mnaojiita walokole, mnaojiita sisi watu wa Roho Mtakatifu, tumejaa manabii, mitume, mabishops, nini, ndio mnatengenezeana mambo mabaya. Wivu kitu kibaya sana, kinaharibu kazi ya Mungu, inaibisha jina la Kristo. Mungu akamwambia Kaini pale kwenye kitabu cha Mwanzo, anamwambia Kaini, hivi ukifanya mema hautapata kibali mbele za Mungu? Hivi na wewe ukitoa sadaka nzuri, hivi na wewe ukifanya bidii kufanya kazi yako Mungu akufanikishe, hivi na wewe ukifurahia mafanikio ya mwenzako hautapata neema mbele za Mungu? Hivi na wewe ukifurahi, ukicheka wakati mwenzako anacheka, hautapata neema mbele za Mungu? Unaona kwamba wivu unaweza ukaishinda. Mara nyingi wewe mwenyewe unajiweka kwenye mtego ya kufanya mambo mabaya, ya kutengenezeana njama mbaya, ya kuua hata wakati mwingine, sababu unashindwa kushinda wivu. Wakati unaposikia ile hisia ya kutokufurahi ndani mwako juu ya mafanikio ya mwenzako, nikwambie, hutakiwi kuipa space katika mawazo yako, hutakiwi kuiacha ikae muda mrefu. Unatakiwa hapo hapo kukemea hiyo roho. Unatakiwa kutafuta mtumishi wa Mungu kumwambia, my friend, my brother, my father, sifurahii wakati ninapoona hiki. Akuombee, umkemee hiyo roho mapema. Yaani unafanyaga mabaya mengine sababu umeweka hiyo roho ndani mwako muda mrefu, umekaa muda mrefu unatafakari, inakuwaje tu, kwa nini fulani, kwa nini yeye tu, kwa nini yeye tu. Imekaa ndani mwako muda mrefu, inaanza kukupatia sasa njama, ngoja nifanye hiki, ngoja nifanye hiki. Hisia ya kutokufurahi wakati mwenzako amepatwa na mema, hapo hapo ingia kwenye maombi, kemea hiyo roho, na utaona ya kwamba Roho Mtakatifu atakusaidia na utakuwa unafurahia mafanikio ya watu, utafurahia mafanikio ya ndugu zako. Nikwambie siri moja ambayo itakusaidia sana, ya kwamba wakati unashindwa kufurahia mafanikio ya mtu mwingine, kwa mfano unaona ndugu yako ameoa, ameolewa, wewe ukashindwa kufurahi, ujue ya kwamba automatic umejifungia mlango ya kuingia kwenye ndoa yako. Unapoona mwenzako amepata promotion kazini, unaposikiona tu wivu imeingia ndani mwako, ujue ya kwamba umefunga mlango wako wa promotion, umefunga mlango wako wa kubarikiwa kwenye biashara yako ya kuinuliwa, sababu kile unachokichukia kwa mwenzako hakiwezi kutokea kwako. Ukiona tu ile roho imeanza kuingia ndani mwako, ujue ya kwamba kile kitu ambacho umekichukia kwa mwenzako hautakaa kukipata. Jifunze kufurahi, kufurahia mafanikio ya mwenzako, kufurahia mema ya mtu mwingine. Sababu gani? Unapofurahia itakupatia hata njia ya kujua kitu gani amekifanya ili na wewe uweze kufikia hapo ambapo amefika. Itamfungua hata moyo wake huyo ndugu yako, ili kwamba akuambie siri yake, siri ya mafanikio yake, akuambie. Wakati tu Roho Mtakatifu atamueleza kwamba wivu haimo ndani mwako, itafanya afunguke, akuambie kwamba fanya hiki, nenda huku, utaona ya kwamba na wewe utafanikiwa. Watu tunawaonaga wabaya, fulani haambianage watu, hani connect. Hakuconnect sababu umemwonea wivu. Kwa hiyo hata yeye ndani mwake amesikia tu kwamba asikuconnect sababu haujafurahia mema yalipomtokea. Roho Mtakatifu akusaidie ufurahie mema ya watu wengine, utaona mema yatakuja kwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen.